DW Habari za Afrika.
Washington. Marekani imeitaka Rwanda kutoa adhabu kwa vikosi vilivyohusika na shambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huo Marekani ikiwa bado inasisitiza tuhuma za kwamba serikali ya Rwanda inaingilia masuala ya ndani ya jirani yake. Siku ya Ijumaa, wizara ya mambo ya nje ilivishutumu waziwazi vikosi vya Rwanda kwa kuungana na waasi wa M23 na kuendesha mashambulizi kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani katika viunga vya mji wa mashariki mwa Goma na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 9. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alijibu na kusema shutuma za Marekani ni za kijinga na kuongeza kwenye mtandao wa X kwamba Rwanda ina jeshi la kitaalam ambalo halitawahi kushambulia kambi ya watu waliokimbia makazi yao. Kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikisema kuna ushahidi kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23, lakini Rwanda imekuwa ikikanusha vikali shutuma hizo. Njamena. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Chad baada ya kufanyika hapo jana uchaguzi wa rais baada ya miaka 3 ya utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo la Afrika ya Kati. Baadhi ya vituo vya kupigia kura kwenye mji mkuu Njamena vilibakia wazi hadi machweo, ingawa zoezi la kuhesabu kura lilikuwa limeanza karibu kote nchini humo kuanzia usiku wa kuamkia leo. Kiongozi wa sasa wa kijeshi Mahamat Idriss Déby Itno anawania kuchaguliwa rasmi kama rais wa taifa hilo baada ya kuitawala Chad kwa miaka 3 tangu Aprili mwaka 2021. Aliingia madarakani baada ya kuuliwa baba yake Idriss Déby aliyekuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo. Mahamat anatarajiwa kuibuka mshindi kwenye uchaguzi huo ambao wapinzani wake wamesema ni wa ulaghai. Mpinzani wake mkuu ni mwanasiasa aliyepitia misukosuko Bwana Success Masra ambaye ameahidi mageuzi makubwa iwapo atashinda. Matokeo kamili yatatolewa ifikapo Juni 5. Benghazi. Takriban wahamiaji 107 wakiwemo wanawake na watoto wameokolewa kutoka utumwani katika mji wa kusini mashariki mwa Libya wa Kufra. Hayo yameelezwa na Walid Alorafi ambaye ni msemaji wa idara ya upelelezi wa jinai huko Benghazi, aliyesema kuwa baadhi ya watu hao walikutwa na majeraha yanayoashiria mateso. Kulingana na ushuhuda wa baadhi ya wahamiaji, watu hao waliwekwa utumwani kwa karibu miezi 7 wakati walipokuwa wakitafuta fursa za kusafiri ili kuingia barani Ulaya. Alorafi amesema wahamiaji hao ni kutoka mataifa ya Afrika yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara, wengi wao ikiwa ni kutoka Somalia. Jiji la Kufra linapatikana karibu kilomita 1712 kutoka mji mkuu Tripoli. Libya imekuwa ikitumiwa kama njia ya wahamiaji wengi wanaokimbia migogoro na umasikini wakitaka kuingia Ulaya, lakini wamekuwa wakikabiliwa na hatari kubwa ya kuvuka jangwa na baadaye bahari ya Mediterania. Cape Town. Jengo kubwa la ghorofa ambalo lilikuwa bado kwenye ujenzi limeporomoka katika mji wa George nchini Afrika Kusini na kusababisha vifo vya watu 6 huku wengine zaidi ya 50 wakiwa wamenaswa chini ya vifusi. Mamlaka nchini humo zimesema mapema leo kuwa watu 24 wameokolewa, lakini wengine wapatao 51 bado hawajapatikana. Uongozi wa jiji hilo la pwani umesema kuwa mafundi 75 walikuwa katika jengo hilo wakati lilipoporomoka jana alasiri, lakini wamefanikiwa kuzungumza na watu 11 walionaswa chini ya vifusi. Mji wa George wenye wakazi 160,000 unapatikana katika eneo linalopendwa mno na watalii katika ukanda wa pwani ya kusini mwa nchi hiyo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa salamu za rambirambi kwa familia za waliopoteza jamaa zao na kuamuru kufanyike uchunguzi wa kina. Nairobi. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema mashambulizi mawili ya anga yaliyofanywa na jeshi la Somalia kwa kutumia droni zilizotengenezwa na Uturuki yaliwaua raia wapatao 23 wakiwemo watoto 14. Katika taarifa yake iliyotolewa hivi leo, shirika hilo limedai kuwa mashambulizi hayo ya Machi 18 yalilenga shamba moja karibu na kijiji cha Baghdad kilicho katika mkoa wa kusini mwa Somalia wa Lower Shabelle. Wakati huo serikali ya Somalia ilisema imefanya operesheni iliyowalenga wanamgambo wa Al-Shabab Kwenye eneo hilo, lakini haikutaja lolote kuhusu vifo vya raia. Wachunguzi wa shirika hilo waliwahoji watu 12 wakiwemo manusura na mashuhuda ambao wamesema mashambulizi hayo ya droni yalifuatiwa na mapigano ya ardhini kati ya Al-Shababu na vikosi vya serikali. Shirika hilo limetoa wito wa kufanyika uchunguzi huru wa mkasa huo, ikiwemo uwezekano wa kuorodheshwa pia kama uhalifu wa kivita. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.